Anajua kabisa yeye ndiye alimleta, anataka kuwe wake, unaelewa?
Love gone so like you said.
Okay.
Yeah, ni love gone sour, guys.
Nani anakumbuka alijisahau akasema kwamba washai kulala na Geoffrey?
Na wacha niwape kitu moja msikie, msikilize kwa makini kabisa, msiweke loud, sikieni.
Yeah.
Okay.
Ile ndo wakorire everything, kila kitu umefanya. Make sure ile siku utaniona, run for your life. Run for your life. Na nimekuongelesha kwa kizungu ndo hata ukipeleka hii statement police station wasikie. Anything you have done to me on that life, I've already recorded it. Eh? Wait for me. I know how to deal with people like you. Utajua mbona sina wazazi. Utajua mbona sina wazazi. Utajua. Utajua mbona sina wazazi. Hujai niona nikiwa na furaha, nitakuonyesha furaha.
Alafu sikie ingine.
After umenipea ukimwi, this is what you are doing to me. Let me tell you, if I catch you, if I catch you, Geoffrey, after umenipea ukimwi, this is what you are doing to me. I will kill you.
Sasa nifanye nini? Mtu anakuambia vitu na yeye ndiye labda amekuja na ugonjwa, amekuja kuniambukiza haki ya Mungu.
Naona walitombana Lady Jacqueline. Umeamini sasa walitombana?
Nakuuliza, niko na swali moja Geoffrey, umepatia polisi hizo marekodi?
Nachukua mpaka hiyo ukimwi, alafu na unajua mimi namesanga prep, siwezi pata.
Eh, kwa ajili ya nini ya kukuthreaten?
So yeye alikuwa na yeah, polisi umeona amechukua simu yangu akatuma hizo mavoice kwake.
Hebu wacha tuende na mtaratara guys. Miss T, chukua microphone hapo kwa ukimwi. Ni walitombana ama kutombana, kwa sababu kijana amekataa, lakini amejisema mwenyewe. Na yule kijana akasenge kabisa, si wadanganyi.
Hukuona kidemu wa macho alivyo
Yaani nani amesema Ni Chalia
Chakula nawe, chakula.
Ni Chalia amesema hawakutombana.
Roch mambo. Hapa kwa screen kwa live anakataa but
No, kwa screen imesemwa hapa.
Si ndio hiyo recording already Geoffrey alirekodi hawa. Ama alipewa ukimwi aje?
yeah. Alimtumia Geoffrey audio I think alimwachia kwake.
Lakini huyu mama ni mbea, halali na kwao ni usiku.
Thank you darling.
Na ni birthday hazi tumata lion.
Guys, issue ni
Ya kusambaratisha birthday yangu
Wewe tulia.
Sasa unaona Ralph,
au
Judge, just
mi nasema
Huyu Geoffrey ampe passport yake arudi, anateseka.
amepeleka polisi.
Nani? Unmute Geoffrey.
okay. Wacha niseme hivi guys. Thank you so much Judge, for giving me the chance. Now wacha niseme hivi, I swear the repercussions are worse. Mimi naona tu venye Geoffrey amefanya akaenda kwa polisi, guys, that could have been avoided. Like sisi sote ni
Ati, excuse me, come again.
immigrants. Unaelewa? We are immigrants. Imagine tuko hapa nchi za wenyewe, unaona, yani saizi atakuwa na ile ban ya 10 years, unaelewa? Hata you know, and
Sasa utakaje? I think whatever Geoffrey did
Ah, Audrey, Audrey,
I
is good.
Audrey, Audrey, Audrey.
know, nani,
Haya, najimute.
yeah.
When the queen is talking, you're supposed to open your stinking mouth. Thank you. Go ahead, Madam Prosecutor.
Thank you, Judge. So mimi naona ni kama Geoffrey aki, I know umesema you were scared and all that, lakini hiyo kwenda polisi, I think that was too fast. What do you think? Hata kama yes mnapigana, because it looks like love gone sour. Naona ni kama hii ni maneno ya mapenzi imeganda, unaona? So I feel like perhaps you guys could have used mediators. Hiyo kupeleka documents zake polisi, jamani.
Ile mnaona leo, unajua nyinyi mnaona vitu leo, amjui huyu kijana ameniposti vitu gani.
Yeah.
Sitaki kuonyesha online watu wajue kenye napitia.
Lakini ni yeye amejiletea.
Ujalia ametenda vitu ni ile nafunika
Geoffrey, ni yeye amejiletea mpaka anakuja live na akaunti yako yenye amehack akachange password.
yeah.
Lady Jacqueline,
Mimi nimekaa hapa venye niliingia nilisikia akisema kwamba kuna mavideo zako. I think yeye pia amejiletea guys. I don't even know what to say. It's just yeah.
Lady Jacqueline, unaona kwa nini Geoffrey ameenda polisi? Kwa sababu anasema ati Joash alimthreaten atamuua. Sasa hiyo ndio imefanya ameenda, hata si ati mambo na kutoa hizo mapono ama kuexpose ama nini. Anasema ati Joash alisema akikutana na yeye he will be dead.
Yeah.
Sasa yeye ameenda to protect himself.
Yeah.
Unajua vitu kama hizo zinafanyika Ulaya, si unajua?
But Stukale, listen. Do you honestly think, maybe I'm not going, siendi side ya huyo jamaa, but I'm asking you, do you honestly think he'd have harmed Geoffrey?
Eh.
Mimi naona kama that is some kind of exaggeration.
Alimnyonga.
Akamshikia kisu na
No, I think, Madam Prosecutor,
No, Geoffrey is trying to
Yeah,
I think it's true because Geoffrey alinyongwa kwa
protect himself. Anaogopa, Geoffrey anaogopa.
yeah.
kina Stukales na Stukales was there. Geoffrey
Oh, so he's been violent before.
He was beaten up. Yeah.
Hata hapa kwa leo amesema
Okay.
Lakini the guy does not drink alcohol.
ni naweza kukupiga.
Ni vile Geoffrey amempenda. Sasa Geoffrey pia aki overreact, the guy is also anamwambia mimi I'm not a gay, I'm straight. Wacha kunifanyia hivi. So the guy pia ako na hasira. So paka pia yeye aseme vile anasema, aseme feelings zake. Alafu sasa Geoffrey ako na ile wivu kwamba the guy ako ana date wasichana, wasichana wanaweka picha zake, vitu kama hizo, na Geoffrey hataki. Geoffrey anajua kabisa yeye ndiye alimleta, anataka kuwe wake. Unaelewa?
Love gone so like you said.
Okay.
Yeah, ni love gone sad, guys.
Nani anakumbuka alijisahau akasema kwamba washai kulala na Geoffrey?
Ya, wacha niwape kitu moja msikie, msikilize kwa makini kabisa, msiweke loud, sikieni
Yeah. Acha ni mute.
Okay.
Ile ndo wakorire everything, kila kitu umefanya, make sure ile siku utaniona, run for your life. Run for your life. Na nimekuongelesha kwa kizungu ndo hata ukipeleka hii statement police station wasikie. Anything you have done to me on that life, I've already recorded it. Eh? Wait for me. I know how to deal with people like you. Utajua mbona sina wazazi. Utajua mbona sina wazazi. Utajua. Utajua mbona sina wazazi. Hujai niona nikiwa na furaha, nitakuonyesha furaha.
alafu sikie ingine.
After umenipea ukimwi, this is what you are doing to me. Let me tell you, if I catch you, if I catch you, Geoffrey, after umenipea ukimwi, this is what you are doing to me. I will kill you.
Sasa nifanye nini? Mtu anakuambia mtu na yeye ndiye labda amekuja na ugonjwa, amekuja kuniambukiza, haki ya Mungu.
Naona walitombana Lady Jacqueline. Umeamini sasa walitombana?
Nakuuliza, niko na swali moja Geoffrey, umepatia polisi hizo marekodi?
Nachukua mpaka hiyo ukimwi, alafu na unajua mimi namesanga prep, siwezi pata.
Eh, kwa ajili ya nini ya kukuthreaten?
So yeye alikuwa na ya polisi, umeona amechukua simu yangu akatuma hizo mavoice kwake.
Hebu wacha tuende na mtaratara guys. Miss T, chukua microphone hapo kwa ukimwi. Ni walitombana ama kutombana, kwa sababu kijana amekataa, lakini amejisema mwenyewe. Na yule kijana akasenge kabisa, si wadanganyi.
Kuona kidemu wa macho alivyo nini?
Daddy, nani amesema
Chakula nawe, chakula.
Ni Chali amesema wakutombana.
Roch mambo. Hapa kwa screen kwa live anakataa but
No, kwa screen imesemwa hapa.
Si ndio hiyo recording already Geoffrey alirekodi hawa. Ama alipewa ukimwi aje?
yeah. Alimtumia Geoffrey audio I think
Lakini huyu mama ni
Thank you,
alimwachia kwake.
mbea, alali na kwao ni usiku.
darling.
Na ni birthday hazi tumata lion.
Guys, issue
Ya kusambaratisha birthday yangu wewe.
Sasa unaona Ralph, mi nasema
Judge, this is so complex, man.
kidogo Ralph niongee. Unaona sasa the thing is that hata Geoffrey sasa vile amepeleka hizo video amekuwa threatened, amepata ile message ya Uchali amemwambia I'll kill you. So unajua kuna mavideo zingine unajua ni kama walikuwa kidogo love love nini na nini. Okay, ni vile hizo vitu zimedeactivatiwa. So unajua pia hapo Geoffrey atakuwa kidogo na nini, utaambiwa huyu chali ulimjuaje na mbona amefanya video kama hizi? Juu chali ako na kila kitu. The thing is that amehack hiyo nini account ya Geoffrey na ako na zile vile alikuja, vile wameenda kwa street, kwa Shiro, kwangu, kila mahali, unaona vitu kama hizo. So unaona hapa pia lazima tukue na Geoffrey kiasi. Juu sasa huyo chali pia atasema he was my boyfriend and he was forcing me to be a gay and I didn't want.
Yes.
So pale pia kuna two way traffic, kitu kama hiyo. Juu ako na video zote. Sasa hiyo account ya Geoffrey iko na kila kitu.
But again, you cannot contract HIV osmosis way.
Yeah.
Lazima kuwe na reaction, lazima kuwe na action.
Kuwe na physical.
Ai, Gaki, oh Gaki,
Yeah.
Hii kitu ameweka hiyo ya ukimwi nani, kesho kesho tuko na nyinyi kwa live, ninaenda kupimwa mkiona live live.
HIV, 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 HIV. Ngoja wewe, ngoja, ngoja, ngoja. HIV, atakata. Ngoja. Wewe ndo ulimtomba ama yeye alikutomba? Point blank.
Geoffrey wanga bottom. Geoffrey is bottom.
Geoffrey huwa azukwa, si Geoffrey yeye ndo huwa bottom.
Yeye ndiye wanga na nini anafanyiwa.
Yeah, huyu kijana ametuambia kabisa guys, mkirudi nyuma kijana ametuambia huyu asimamishi.
Eh, Geoffrey azukwi.
So Geoffrey akadangua mkundu asema, karatiga baba yaye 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 hakati giti giti, kijana akaingia ta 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 akapata yote. Pedro, funga microphone wewe hapa Geoffrey.
I think Geoffrey alipenda mdereke huyo. Maanake huyo kijana amesema
Huyo Chali amejipima kwanza. I think huyo Chali ako na machungu kwa sababu anadhani Geoffrey
Geoffrey upande wa ukimwi, I don't think Geoffrey hata hana ukimwi. Na
Pana.
amemwambukiza.
angekuwa na ukimwi angekuwa na meza madawa. Alafu Geoffrey anajua sana mambo za kujiprotect.
Roch nakushukisha, Roch
So maybe they were
Tukale,
nakushukisha
using condom.
tukale, tukale,
urudi na Lion.
Eh?
Sawa.
tukale.
Eh?
You are talking, unaongea
Ati nini daddy?
Urudi na Lion.
over people. Wacha watu waongee alafu ndio unachukua mic. Unaongea over people.
Sawa. Haya.
Aya, Roch, microphone ni yako.
Nasema I think huyo Chali ako na machungu na Geoffrey juu anadhani Geoffrey amemwambukiza ugonjwa. Ndio maana ameongea hivyo.
Amepima, alikwambia.
No, kwani haizi ongea hivyo Bure. Acha nikwambie zidadi, mtu hawezi threaten mtu bure, anasema anamuua na hakuna kitu amemfanyia, unaona, out of nowhere. It doesn't make sense.
Kwa hivyo ngwengwe inamuhusu.
Are you getting me?
Yeah, I'm getting you.
Roch, let me
So unataka kuniambia ati anaweza threaten Geoffrey anamwambia anamuua bure seriously?
Oja, wacha ni bust bubble yako kidogo, Roch. I have met people in this, not in this country, but in that other country who are actually negative, lakini kwa sababu wanataka pepa, walienda wakafanya test ya mtu mwenye ako positive ndiye akawafanyia test ili wawe na documentation kusema kwamba they are HIV positive. So the guy has to test mpaka tukonfamie kweli ako na ukimwi. Utapata ni stori za jaba ya kumanipulate nayo Geoffrey pia. You never know.
Nikuambie Red Jacqueline, mimi kama ni mgonjwa, yeye ndiye amenipea.
But
Because ukimwi sio kitu ati tunaweza kukarara na yeye one week ati amegonjeka na hajapimwa anywhere. Si unajua hizo vitu?
Umelala naye siku ngapi?
Ako paranoid tu.
Ngoja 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 kidogo. Amelala naye siku ngapi? How many times?
Ona, wacha niwaambie guys.
Ngoja ngoja kinyume nyume.
Monday kuna Monday mimi kitu nimeambiwa Monday niende nichukue hiyo barua yenye nimepimwa kutoka hospitali na hizo voice message nipeleke, alafu na yeye atapimwa huko direct to the point, atapimwa.
Kinyume nyume.
So kama amekuja na ugonjwa kutoka, na mimi nilijiuliza mara ya kwanza kwanza, ananiuliza, wacha nikwambie, mara ya kwanza kwanza, mara ya kwanza eh?
Nakuuliza aje? Geoffrey, umelala na huyu kijana mara ngapi?
Ah, wewe wacha kuniuliza mara ngapi. So mara
Nauliza tu swali nawe.
ya kwanza aliniuliza hivi,
Eh.
Geoffrey, ukipata mtu ako na ugonjwa unaweza fanya nini? Nikamwambia hii si bora mi natumia najiprotect ama ni huku sasa nikigonjeka naweza pata aje madawa. Nikastukanga hiyo time nikanyamaza, na vile ameniambia hii kitu sasa imekuwa too serious, niende Monday nikapime. I'm scared this too much.
Ni hakuna wanaume jamani, surely ndio uimport wako. Amekukula pesa, amekupea ugonjwa, yani too much.
It's too much.
Surely Geoffrey.
Huh?
Too much Geoffrey.
Alikuwa ajui, alikuwa ajui.
Pesa
Eh.
unaweza jitrot nayo instead of kuleta wanaume.
Alafu Geoffrey, unajua pia hiyo kampuni ya hiyo ya kuleta watu itakuwa involved na polisi wata investigate sasa.
Yeah.
Kampuni imemleta nyinyi bila mjui, hakuna kampuni,
Hebu tuambie. Tuambie.
hakuna kampuni.
Wamekuja kama a dance crew.
Welcome to those joke nimekuinvite later. Ehe, endelea.
Watchdog, welcome.
Ati Geoffrey hapo umedanganya. Kama nimedanganya nifanye? Hebu endeleeni kufikiria nimedanganya. Mimi wacha tu nidili niende Monday kwa lawyer wangu aendelee kufanya vitu zake. Vitu mingi hapo ndani hakuna kitu itanisaidia. I know. Lawyer wangu ndio
Lakini Geoffrey, next time ukiimport my brother, usiimport wa ugonjwa jamani. Eh.
Amesema Roch ati nimekoma kupenda vijana wadogo wadogo wazuri wazuri.
Afadhali hata afadhali ungeleta
Utamuona hata Sakena haitapita
hata wewe Sekena si ulikuanga unapenda.
ngoja nikusaidie wewe Roch. Roch. Roch, nikusaidie.
Eh, mimi siku hizi mimi napenda wazee wazee.
Afadhali angeleta Berry.
Haitapita tu hours Sakena, utamuona kwa live ya vijana wadogo.
No, angeleta nini? Angeleta King Master.
Hata heri angeleta King Master atesekee huko jamani.
Niacheni.
King Master naye ni anakaa na mboro nzuri.
Niacheni tu. But wacha niwaambie guys, hata kama sio hivyo, sometimes guys sio vizuri mtu mdanganye kutoka Kenya, uko mzuri unampenda.
Hey, Nova Muli guy Muli.
Umeshinda
Niwe weta huu Nova. Eh, mataka tumwana kichwa.
Ah, usimfikishe nawe.
Nani amemta
Nilikosa watu wa majuu, si ati nilikosa watu wa majuu. Sio vizuri udanganye mtu ati umefika. Unaona vile anasema ati usidanganye mtu.
from nani?
Nani, wacha nikwambie kitu anasema ati nilikuwa nimemwambia. Mimi kitu nilikuwa nimemwambia, si unajua Sekena mimi na masomo wapi na wapi.
Kama mimi.
Nikamwambia kama ile kazi yetu itashika kampuni ikishika atakuwa anatujibia emails. But for now ukikuja majuu kama unataka process lazima uanze huko vile nilianza. Huwezi kuja haraka haraka uanze kutaka pesa haraka, uanze kupata watu wamesettle haraka haraka. It's not easy. Watu wali struggle ndio upate kitu fulani.
So ulimwambia uko na kampuni.
Kwani si niko nayo?
Ehe.
Wewe mimi nataka nicheke bana.
Ama sina?
Ah.
Waigure. Ehe, Waigure. Twende nalo.
Media the one niko nayo ama sina?
Uko nayo.
Sasa hawa wananichachi ya nini na nawaambia ukweli.
But Geoffrey, mimi niko hapo swali. Okay, niko hapo na swali. Shiro amekaa Ujerumani sana. Shiro anaongea perfect Deutsch. Ah, huyu kijana hajui Kijerumani. Kwa nini ulete mtu kutoka Kenya kuja kusomea barua za Kijerumani wakati uko na Shiro pale mwenye anaweza kusoma email za Kijerumani?
Ehe.
Lakini Geoffrey ashawaambia alikuwa anampenda.
Shiro, ona Shiro na Geoffrey na Sekena the same. Hakuna mtu anajua vitu za emails.
Madanda.
Madanda head.
Ehe. Madam Prosecutor, fungua microphone,
Wewe mimi nasikia kucheka bana.
Ona amechukua hiyo akaunti yangu nifanye.
ongea kitu hapo.
Meet the one.
Ehe.
Sasa wewe umesahau Geoffrey alileta Prince kwa sababu ya mapenzi, unaelewa? Eh? Ilikuwa ni juu ya love, not because juu ya love.
Ilikuwa juu ya halafu guys, ni tu.
Hiyo mambo ya so documents, ji barua hiyo, hata unajua unaweza enda kwa Berata akakusomea, but Prince was because of love.
Yeah.
Ametafuta love, Wajerumani wamempea stress, watu hapa wamempea, so ilikuwa chance Prince amefika muoneshe mapenzi ile Geoffrey asikie, unaelewa?
Yeah.
Na huyo kijana amesoma. Sasa walikuwa wanaongea na Geoffrey kila siku, ako kwa kompyuta anafanya mambo zake. Geoffrey akasema huyu hata atanisaidia kufanya documentation. Sasa ndio Geoffrey unaona pia alikuwa mjinga kabisa, amempa ma email kila kitu, telephone number. Sasa kumbe ule ni mtu mwenye amefanya ubandito Kenya, ni haka mkubwa, amehack kila kitu, unaelewa?
Msomi.
Which Geoffrey did not know. Kuna siku alikuwa hapa kwa sitting room wanagombana, huyo mchalia akamwambia mimi naweza kuhack hata bank account ya president. Geoffrey hakuamini, ako na ule ni mwizi mkubwa. Sasa Geoffrey akaogopa. Hata leo kengele kigonga akaniambia Audrey, ndio huyo ndio huyo, angalia nani anafungua, kaambia huyo hawezi kuja hapa kupiga. Sasa unaona Geoffrey, it was love. Sasa hakujua amepata kiboko yake.
Aya, wacheni niseme hivi before Truth Watchdog aongee. Truth Watchdog, welcome. Guys, it's Judge Rafmuli's birthday. Ukiwa na gifts mrushieni wadau. Sasa wacheni niseme hivi. Shtukales, mimi naona ni kama you guys need to tell Geoffrey ya kwamba hiyo familia anajaribu kurecreate, hata recreate na mtu wa kutoka Kenya, atafute tu hapo watu hapo hapo tu Ujerumani. Geoffrey ni mtu mwenye ni kama he wants a family. He wants a family. You know, that's why he's busy creating families huku. Huyu anamkataa, anajaribu. It won't work with someone from Kenya. First of all, wako na homophobia. Mtu anaweza kuwa shoga, lakini kwa sababu yeye ni homophobic, atakwambia yeye si shoga. Unaona? Na hapo ataanza sasa kuona venye huyu sasa nakufanya. Na mkuje Gumbaru, by the way, nimeona mtu amesema comment section, Sakena washikane na Geoffrey wote wakuje shule. Sawa, hamna excuse saizi. Thank you.
Sawa.
Truth Watchdog kwa mic.
Naja spoken.
Kwanza niruhusu nicheke.
Hi Nikki.
Hadi wewe Rod pia tulia hata ukiongea.
Atakuja Ngumbaro kwa kweli.
Ati unasikia mtu anajitokeza ati I'm HIV positive. Alafu anasema you know I was straight but I was infected by a gay. Ulikuwa unafanya nini kwa mkundi ya gay wewe jinga? Oh boy ni stupid sana. Kwanza anafaa kupigwa makofi. Hadi nimeambukizwa.
Atasema alishtukia tu ameanguka hapo ndani. Truth Watchdog, unajua venye wanga wanasema. Aliteleza akaanguka hapo ndani.
Yaani alitoka hapa anuke shonde alafu apanuke. Geoffrey umeua mtu. Geoffrey.
Hata haichekeshi.
Anyway.
Mbona watu hawacheki? Simcheki.
Guys, wacha niwaambie hiyo kitu nayo imenistua, sitawahi rudia. Wacha tu nianze kurekebisha vizuri, nirudi normal. Unajua hiyo nayo ni kama imenitraumatize, si uko poa kwa akili. Kwa nasikia ulileta mtu wao huku waleta. Unajua hiyo is not good.
Yeah.
Huyo yeah.
Na sio poa. Unajua imenikachi. Wacha tu nirekebishe, nitafocus, wacha niende ni focus, nianze nijibu mabarua zangu. Unaona hata mabarua za yellow zikikuja is not good. So ni focus na vitu zangu.
Yeah.
Sasa narudisha kwa hii nini, nianze kufocus
Na achana na maneno ya mapenzi. There is Hakuna mapenzi.
Nani Lady Jacqueline, wacha nikuambie, mi nimejaribu mapenzi nikasema tu wacha nichukue Mwafrika tukange na wewe.
Achana. Yeah.
Unajua by the way, mtu utamani mapenzi, utamani tu mtu wa kukaa na yeye. Thank you so much. Yani mtu wa kukaa, unajua nilikuwa nimemleta tukue close, tunafanya kazi, tunapiga content online, yani niko na mtu wangu anaenda kazi.
Najua. Yeah. Ulikuwa una create familia yako. You are creating a family for yourself.
Yeah.
And that comes from something your childhood.
Sasa nitaendelea kutry.
Ni kama you did not have a very good. Oh, okay guys, hebu chukueni mic. Nitaenda kwa psychoanalysis na si kwa. Wacha ni mute.
Yeah, so hivyo ndio imenikosti guys. Inaniogopesha mpaka yani unasema utarudia tena mtu mwingine akikutongoza hapo unafikiria ni ukweli, unapata ni muongo. Siwezi. It's not good. Nikitaka sahii mapenzi niende tu nitulie Kenya one month nipate mtu.
Nini German hakuna wanaume nani mwanaume wa Kiafrika ambaye unaweza kukuwa naye.
Wako.
Si wote
Geoffrey
Wacha nikuambia Wajamani, hawa Wajamani wanapenda kujificha chificha.
wako. Yaani wako wengi.
Mi sitaki mtu wa kujificha chificha.
Oh,
Sasa mtu anakutomba kama chokora usiku halafu mchana hataki mujulikane. Ni kama unabeba chokora kwa street usiku peke yako unairudisha mchana kwa street.
yeah.
Wow.
We? Wazungu ndo huwa wako open.
Huyu
Lakini
Wazungu wako open na mi wazungu siwezi.
watu wa Ujerumani nakwambia
Wewe siko.
hivyo ndio iko. Geoffrey, usijali. Utaleta tu mwingine.
Roj.
Tareka.
Geoffrey, si nilikupatia Mwamerika ukashindwa.
Geoffrey, kwani
Ai, ule hapana,
Nicki Minaj wa Temu unasema
ule alikuwa mzee anti.
Sasa huyo ndio mzee, ndio mzuri.
Lady Jacqueline, mbona
Ona vijana wadogo vile wanakupeleka mbio.
Thank you, Karina.
Lady J, mbona unasema ni Nicki Minaj wa Temu surely?
Kuna mtu amesema hivyo comment section. Hebu mnipe moderator.
Wamesema kwa comment.
Mnipe moderator please. Nimtafute huyo.
Ati watu big cassava, we koma.
Mimi ndio Nicki Minaj wa Kenyan TikTok guys. Mimi ndio Nicki Minaj wa Kenyan TikTok.
By the way,
Zoe. Thank you.
Accurate Jacqueline. Kwani amevaa hivyo by the way? Thank you so
Oh, by the way, Geoffrey, nimekusikia ukiwa unani address.
Lady Jacqueline, Geoffrey, Lady Jacqueline,
Anyway, wacha niwache hizo.
Na wewe ukaenda ukaniaddress wewe. Unajua sasa ile niko na depression ndio unaniongeza depression nyingine kuniaddress.
Geoffrey,
Nilichukulia ukiniaddress. Eh?
Geoffrey, Geoffrey. Lakini kama kuna mama amejikaza ni Lady Jacqueline, amejaribu content ya koti
Hey.
Koti narudi Roch, by the way.
imemshinda, ameenda shule imemshinda, sasa amekuja kurapa na mawigi za Temu.
News flash, by the news flash, Roch, koti narudi.
Mm?
Guys, hebu fikisheni. Yeah.
Thank you, Karina.
Koti narudi.
Jaji alikula lion already.
Alipata lion.
Hebu Rochi ni Lion.
Eh, jana while you were sleeping with the one.
Kutoka Sakena. Oh, thank you so much. Ah,